Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Dear brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
it is a Wednesday, a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari.
The servant of God, he is ready.
Anapokuja hapa amekwisha kupewa neno la kutuambia, neno la kutuwezesha, neno la kutusongeza mbele, neno la kutufanikisha.
Whenever he comes here, he's already given a word to tell us, a word to enable us, a word to move us forward, a word to prosper us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko tayari, ni sisi tupewe kule kumsikiliza,
He is ready. It's us. We be given to listen to him.
tupewe kule kumsikiliza.
We be enabled to listen to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumupe masikio yetu, macho yetu, fikra zetu, nia zetu, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi analo mjalia nalo.
We give him our ears and our eyes and our thoughts, our mind, that he tells us every word God of the founder mother will enable him with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno yote anayoyaungama yeye, anayoyaongea yeye, hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu
All the words he'll speak, whatever he speaks, they don't come from his own heart. They come from God
wa mama mwanzilishi.
of the founder mother.
Mungu anayaweka ndani yake, atuambie sisi.
God instills in him to tell us.
Anamwambia, waambie watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu namna hii, waonye watu wangu namna hii.
He tells him, tell my people this way, teach my people this way, warn my people this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo letu ni kusikiliza, maana kitu chema kimekwisha kuwekwa ndani yake.
So ours is to listen, because a good thing is put in him.
Ni sisi kusikiliza, kupokea maneno yale, tukijua ya kwamba hayakutoka nyumbani kwake, yalitoka mbinguni, yakatiwa ndani ya moyo wake, akaja nayo kwetu.
It's for us to listen, receive those words, knowing that they don't come from his home, they came from heaven, and they were put in his heart, and he has come with them to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi niko hapa, sijui kama ataongea nini, sijui atahubiri, sijui atafundisha.
I'm also here. I don't know what he'll speak. I don't know what he'll preach. I don't know if he'll teach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote yana Mungu na yeye.
All are known by God and him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari wakati wowote kumsikiliza, kumpokea, maana maneno alionayo na kile kilio chako chote kiko ndani ya yale mafundisho.
So let's be ready anytime to listen and receive him, because the words he has and all your cry are in those teachings.
Kwa hivyo ufurahie kule ndani, changamkia.
So be joyful, be cheerful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile neno lijalo, ukijua ya kwamba laja kwa ajili yako na yangu.
When the word comes, knowing that it comes for your sake and my sake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsikilize, tumsikilize.
Let's listen to him. Let's listen to him without doubt.
Bila shaka tukitoka hapa tunatoka na mambo mapya, tukaenda nayo nyumbani.
When we come out of here, we'll come out with new things, going with them home.
Uzima tulionao hautokani kwa wanadamu, yanatoka kwa Mungu wao.
The life we have does not come from men, it comes from God of.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna utajiri mkubwa hapa wa uzima, utajiri wa amani, utajiri wa furaha.
There is so much riches here of life, riches of peace, riches of joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu hautokani na ubinadamu, unatoka kwa Mungu wao.
This does not come from man. It comes from God of.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano,
Therefore, it's a Wednesday.
tumsikilize mtumishi wa Mungu.
Let's listen to the servant of God.
Ana maneno tayari amepewa ya kutuambia.
He has words already given to tell us.
Tuchukue yale maneno yale anayoambiwa, tuyatie ndani ya mioyo yetu, tuyafunge katika mioyo yetu, tuyahifadhi katika mioyo yetu.
Let's take those words that he is told and we put in our hearts. We tie them in our hearts. We keep them in our hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama vile Daudi alivyosema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana.
As David said, in my heart, I have kept your word, lest I sin against you, Lord.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana.
In my heart, I have kept your word, lest I sin against you.
Uchukue hilo neno ulifunge katika kibao cha moyo wako, utembee nalo, litakulinda kila mahali unataka kwenda kombo.
Take that word, tie it in your heart. Walk with it. It will guard you. Wherever you want to go wrong, it asks you, where are you going?
Linakuuliza unaenda wapi, linakuuliza unaenda wapi, linakuuliza unaenda wapi, kila unakotaka kwenda kombo.
It asks you, where are you going? It will ask you, where are you heading? Whenever you want to go, do wrong, you've tied it in your heart.
Umelifunga hapo moyoni mwako, linakuuliza unaenda wapi huko, unaenda wapi huko, huko usiende, enda upande huu.
It asks you, where are you going? Where are you going? Don't go this way. Move this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake neno la Mungu haliji kwako kukuhukumu, laja kukuhakikisha kama uko sawa wewe mwenyewe utajua, na uko sawa wewe mwenyewe utajua.
The meaning, The word of God does not come to you to judge you. It comes to confirm you. If you are okay, you will know. You are not okay, you know.
Lina kazi ya kukuhakikisha, si kukuhukumu.
It has a work to confirm, to prove you, not to judge you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni Jumatano, bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So it's a Wednesday. Without wasting his time, I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa jioni ya leo, maana ni mapenzi yako Kristo wa Bwana, umetuma ujumbe huo ambao sisi hatujui hata nena nini Bwana, maana ni siri yako na mtumishi wako Bwana. Asante kwa ujumbe huo na kwa ibada njema ambayo umetutayarishia Bwana katika mioyo yetu. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo,
So settle wherever you are.
neno laja pale pale.
The word is coming right there.
Neno laja pale pale.
The word is coming right there.
Kila mtu achukue kilicho chake.
Everyone to take what belongs to him.
Sikiliza, linakuhakikisha kwa neno gani?
Listen. Which words prove you?
Linakuhakikisha kwa neno gani?
In which way is it proving you?
Unakuwa sawasawa kwa hilo.
And be okay in that.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia nalo jioni ya leo.
Welcome the servant of God. Speak to us and tell us every word God of the founder mother has enabled you with this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Ni jioni njema Mungu wetu ametupa
It's a good evening our God has given us
baada ya kutulinda tangu Jumatano mpaka Jumatano,
after taking care of us from last Wednesday,
tangu Jumapili mpaka leo.
from Sunday to this day.
Rehema zake zimetufunika,
His mercies have covered us.
tumelindwa hapa na pale,
We've been taken care of here and there.
sisi na jamii zetu, umetuokoa na kila lisilofaa na kila ambacho kingekuwa kizuizi usiwe hapa.
We with our families. He has saved us from all not worthy and everything that was a hindrance not to come.
Bwana ametukinga nacho.
The Lord has protected you from it.
Kumwambia yeye asante.
We have to tell him thank you.
Tuko safarini
We are on a journey
kama wana wa Israeli,
as the children of Israel,
safari ya miaka 40 jangwani.
a journey of 40 years in the wilderness.
Njia fupi ilikuweko,
There was a shortcut,
lakini Mungu akawapitisha na ndefu ya kupitia jangwani.
but God made them to go a long way through the wilderness.
Na fupi ilikuweko ya kwamba wa cross tu waende tayari Kanaani,
And there was a shortcut for them to cross and get to Canaan,
nchi inayojaa maziwa,
a land full of milk,
lakini akawapitisha na nchi ya mbali,
but he had them to go through a long way.
lengo kuwapima mioyo yao na roho zao
The idea to test their hearts,
kama wanamwamini yeye.
if they believed in him.
Amen.
Amen.
Na waliojaliwa kuamini hawakupotea, walifika nchi ya ahadi.
And those who were unable to believe, they did not perish, they got to Canaan.
Walipojaliwa kuamini na kuendelea kuamini na kuendelea kuamini,
When they were unable to be and to continue believing, and to continue believing,
waliingia katika nchi ya ahadi.
they got to the promised land.
Lakini waliofika mahali wakasita,
But those who hesitated
wakakosa kuamini, ijapo walikuwa wameona ishara kubwa nyingi nyingi tu.
and did not believe, though they had seen many signs,
Maana kabla hawajatoka Misri,
because before leaving Egypt,
Mungu alijidhihirisha kwao
God manifested to them
kwa ishara nyingi nyingi,
through very many signs,
hata kila mmoja akaondoa shaka,
until everyone did not have any doubt.
akawa na hakika huyu Mungu ambaye ametuma Musa
They were sure this God who sent Moses
tutoke Misri kweli ni Mungu wa kweli.
to come from Egypt, for sure he's a true God.
Maana Mungu amejidhihirisha kwao kwa ishara nyingi za kila aina, kila muujiza walioona,
Because God had manifested to them through very many signs of different kinds, every miracle they saw,
hata mioyo yao ikawa thabiti kwamba huyu ni Mungu wa kweli, tena ni Mungu wa kuokoa.
until their hearts were firm that this is a true God and is a saving God.
Hatujaona ishara kama hizi azifanyazo.
We've never seen such signs that he does.
Hata wakaimba, wakapiga vigelegele,
They even sang, and ululated,
Wakatoka Misri.
And they left Egypt.
Lakini chuo kinasema wengine baadaye waliangamia njiani.
But the Bible says some later perished on the way.
Kwa nini?
Why?
Walifika mahali wakosa kuamini.
They got to a point and did not believe.
Na waliona ishara, mioyo yao ilithibitika,
They saw signs. Their hearts were firm.
hata wanaweka kwamba Mungu ni wa Mungu wetu ni wa kweli,
They were even sure that God is a true God,
Mungu wa baba zetu ambaye Musa ametuletea,
God of our fathers that Moses has brought to us,
kwamba alionana naye
that he saw,
Mungu ambaye jina lake
a God whose name
ni mimi niko, ambaye niko.
is I am. I am who I am.
Hata wakajua kabisa hii ni hakika.
They even knew this is sure.
Lakini chuo kinasema baadaye wengine waliangamia,
But the Bible says, later on some perished.
wakakosa kuingia katika nchi ya ahadi.
They did not get to the promised land.
Kwa sababu gani?
For which reason?
Kwa kutokuamini.
For not believing.
Walipofika mahali shida iko, wakakosa kuamini.
When they got to problems, they failed to believe.
Walipofika mahali kuna upungufu wa chakula, wakakosa kuamini.
When they had shortages of food, they lacked faith.
Mungu akachukizwa na wao.
And God was offended with them.
Ndio sisi tuko hapa,
That's why we are here.
tumeona ishara nyingi.
We've seen many signs.
Mungu amwanzisha akifanya kazi tangu missionary mpaka leo.
God of the founder working. From the time of missionary to date, you are not here in vain.
Uko hapa bure, uko hapa maana uliona ishara.
You are here because you saw a sign.
Hata ukathibitika moyoni mwako kwamba kweli Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa hakika.
Until you are sure that in your heart that for sure God of the founder is a true God.
Lakini je, bado waendelea kuamini au umefika mahali unasita?
But are you still believing? Or you've gotten to a point and you are hesitating?
Amen.
Amen.
Uko hapa bure, hata mimi siko hapa bure.
You are not here in vain. I'm not here in vain too.
Niko hapa maana nilihakikisha huyu ni Mungu kweli wa kuokoa.
I'm here because I confirmed that this is a true saving God.
Maana taabu nilizokuwa nazo na mashaka niliyokuwa nayo, niliyokuja nayo humu, niliona kupona.
Because the problems I had and the tribulations I had that I came with here, I saw healing, not just to me.
Tena si kwangu mimi tu, nimeona wengi wakifanyiwa, hata moyo wangu ukathibitika kwamba hapa nimefika.
I saw many things being done until my heart was confirmed that here is this the real place.
Maana Mungu wao mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
Because God of the founder is a saving God.
Sasa ili Mungu aendelee kufanya kazi na mimi na wewe, Bwana akujalie kuendelea kuamini.
So for God to continue working with me and you, the Lord should enable you to continue believing.
Bwana akujalie kuendelea kuamini.
The Lord to enable you to continue believing.
Maana kuangamia kuko
Because perishing is there for not believing.
kwa kutokuamini. Haleluya.
Hallelujah.
Hata ushangae
Until you'll be surprised.
na miujiza ile nilikuwa nikiona na ishara zile ambazo nilikuwa nikiziona, mbona sizioni tena?
And the miracles I used to see and the signs I was seeing, how come I don't see them anymore?
Maana umefika mahali umesita, huna kuamini tena.
Because you've gotten to a point you've hesitated and you no longer believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yuda 1:5.
Read Jude 1:5.
Ndio kuona muujiza si kitu,
Seeing a miracle is nothing.
kuona ishara si kitu.
Seeing signs is nothing.
Kila mmoja yuko hapa aliona.
Everyone is here, he saw.
Lakini mjue hata baada ya kuona muujiza
But you should know that after seeing a miracle,
tena kuna kuangamia
there is perishing also.
ukiacha kuendelea kuamini.
If you don't continue believing,
Ufike mahali uchukizwe,
you get to a point and you are offended.
ukifika mahali utende dhambi.
You get to a point in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tulifundishwa neno na ni Mungu anasema, enyi watu wote pigeni makofi,
That's why you are taught a word, and it's God who says that all people clap,
mwimbieni Mungu kwa shangwe na makelele.
sing to God with the ululations.
Ndio twapiga makofi, maana si Miracle Revival, ni Mungu alisema.
That's why we clap. Not in Miracle Revival, it's God who said.
Mungu akujalie kuendelea kuamini hilo,
God to enable you to continue believing in that.
maana si utaratibu wa Miracle Revival, ni Mungu ndiye alisema, enyi watu wote pigeni makofi,
Because that's not the order of Miracle Revival. It's God who said that all people you clap,
mwimbieni Mungu kwa shangwe na makelele.
sing to God with cheers and ululations.
Na waweza kuanza kumtenda dhambi tangu ule mwanzo umeingia kanisani,
And you might be a sinner from the time you entered church
maana unasikia kuchoka kupiga makofi.
because you feel tired even to clap.
Sivyo ulivyoanza?
That's not how you started.
Ulianza na furaha na shangwe na kushangilia.
You started with joy and ululations. Ululations.
Je, shangwe hiyo bado iko?
Do you still have the same joy?
Amen.
Amen.
Mimi nikipiga yangu hata nikiachilia aliye karibu anasikia huyu amirimba ameacha.
When I clap, whoever is next to me will hear that he has stopped.
Tulikuwa mimi na marehemu Sami pale
It was me with the late Sam down there.
pale chini pale. Yetu anasikia kabisa.
Ours could be heard
Hata ukipozi sasa hivi unasikia kweli kumenyamaza.
when you feel there is some silence.
Na yeye naye alikuwa akapiga kweli pa.
And he too could clap.
Si kwamba napiga hivyo kwa sababu watu huwa ninapoimba tena ninakumbuka la Mungu ndilo hili.
Whenever I sing, I remember this of God.
Ukisoma Zaburi 47,
When you read Psalms 47,
enyi watu wote pigeni makofi, mwimbieni Mungu kwa shangwe na makelele.
that all people ululate, sing unto God with cheers and ululations.
Sasa huwa anapiga maana ni la Mungu.
So I clap because it's of God.
Vile nilivyoanza, nilivyofundishwa na nilivyosoma la Mungu na nilivyofundishwa la Mungu, ninapoimba nakumbuka hilo hilo,
As I started, as I was taught, and the way I read that of God, and as I was taught that of God, whenever I sing, I remember that.
kuendelea kuamini huko.
And I continue believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Yuda, alafu tutasoma hapo Zaburi.
Read Jude, then you read Psalms.
Usishangae huyu ni dada yetu.
Don't be surprised, this is our sister.
Mungu ana watu viungo vya kazi.
God has part people for work.
Dada wa Alvin, wengine mmemfahamu,
This is a wife to Alvin,
mtafasiri wetu hapa,
our translator here.
na akatuletea mtafasiri tena.
He also brought us a translator.
Wako humu humu, kesho yao aijuaye ni Mungu.
They are right here. Whoever knows their tomorrow is God.
Wataandikwa wapi, wao manager wapi, lakini tunajua ni viungo vya kazi wameokolewa.
Wherever they'll be employed to be a manager where, but we know there are segments in this work.
Kila mmoja yuko humu ameokolewa.
Everyone is here saved.
Kando na wokovu, kiungo cha kazi ya Mungu.
Besides salvation, you are a part in God's work.
Na ndio baba missionary waliomba,
And that's what the founder missionary prayed for.
kazi hii nitaifanya, nitalipa nini watu wa Mungu?
This work I will do. What will I pay the people of God?
Bwana, okoa watu wako, wao viungo wa kazi yako.
Lord, save your people to do your work.
Ndio wewe ukilegea mwingine anaokolewa.
So when you relax, another one is saved.
Wewe ukisema umechoka mwingine anaokolewa.
Whenever you say you are tired, someone else comes up.
Na kwa huduma hizi tunasamehewa dhambi,
And through this, we are forgiven sins.
tunaokolewa na mengi, na kusamehewa mengi, na kuponywa mengi, kando na shughuli zetu za kila siku.
We are saved from many. And we are forgiven many sins. And we are healed from many, other than our daily activities.
Naweza kuwa wewe uko humu na karama, wasema nikijulikana nitashikwa.
You
Utashikwa na nani?
might be here, you say, if I have a gift, if I'm known, they will not allow me to go.
Nani atakushika?
Who will not allow you to go?
Hakuna mtu atakushika.
There's no one holding people here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka kwenda wapi tukuzuie kivipi?
Wherever you want to go, we cannot hinder you.
Umepata kazi Dubai tukuzuie?
You've gotten a job in Dubai, how do we hinder you?
Amani ndugu, uende salama.
We say peace, go in peace.
Mungu analeta mwingine.
God brings another person.
Pengine karama hiyo umeipewa kwa muda ule, una nafasi utumikie Mungu nayo.
Maybe that gift you've been given for the time you have a chance to serve God with,
Hivyo ukingoja hizo baraka na milango unayoingojea, wewe wasema nikijulikana watanishika.
as you wait for the blessings and other ways to be met. You say, if I'm not, they will hold me.
Akina nani?
Who?
Haleluya.
Hallelujah.
Akina nani watakushika?
Who will stop you?
Hivyo unakosa kuamini la Mungu.
That way you are not believing that of God.
Tusomee hiyo Yuda 1:5.
Read Jude 1:5.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
I will therefore put you in remembrance, though ye once knew this, how that the Lord, having saved their people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not.
Ndio mimi usoma hapo nikatoka machozi.
That's why when I read this, I weep.
Kumbe kuna kuangamia hata baada ya kuona ishara.
So there's destruction, even after seeing signs.
Nashuhudia kweli, niliona ishara,
I testify I saw signs.
hata naendelea kuziona, lakini siri ni kuendelea kuamini.
I continue seeing them. But the secret is to continue believing.
Maana
Because
waliona ishara kweli, hata Mungu akawatoa Misri.
they saw signs, yes, and God saved them from Egypt.
Lakini huyo huyo aliyewaokoa tena baadaye akawaangamiza.
But the God who saved them, afterward he destroyed them.
Huyo huyo aliyewaokoa huyo huyo tena akawaangamiza.
The one who saved them, he again destroyed them.
Huyo mmoja anajua kuokoa, huyo mmoja tena anajua kuangamiza.
The same. He knows how to save, and the same one knows how to destroy.
Unapofika mahali ukose kuamini, unapofika mahali ukose kumwamini,
When you get to a point and you don't believe, when you get to a point and you don't believe, hallelujah.
haleluya, alifanya ishara kwako
He He made a sign to you.
uliona muujiza, uliona kuokolewa, maana ulimwamini.
You saw a miracle. You saw salvation because you believed in him.
Kwa kuamini la Mungu.
For believing that of God.
Ulikuwa mtu wa uchungu, kutokuheshimu wazazi, na ukawa dhambini, ukafundishwa la Mungu, ukaamini,
You are one of bitterness, not honoring your parents, and you are in sin. You are taught that of God. You believed.
hata ukaacha uchungu pale na chuki pale, ukarudi kuheshimu wazazi.
You even left bitterness. You forsook bitterness. Then you obeyed your parents.
Lakini kuna mtu kufika mahali kurudi kutokuamini tena,
But someone gets to a point and stops believing, getting back to bitterness and to hatred, to murmuring.
kurudi kwa uchungu tena, kwa chuki tena, kwa manunguniko tena. Huko ndio kutokuamini.
That's not believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hafanyi kazi kwenye uchungu, kwenye manunguniko, kwenye kulaumu, kwenye vita.
And God doesn't work where there's bitterness, where there's murmuring, where there's blaming, where there's battles.
Anafanya kazi kwenye moyo safi,
He works with a pure heart,
moyo uliosamehe, usio na neno na mtu.
a heart that has forgiven. You have nothing against anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Na maombi marefu kweli, lakini una neno na mtu, Mungu hafanyi kazi.
You have lengthy prayers, yes, but you have something against someone. God doesn't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaangamia
They perished,
na waliona miujiza mingi.
and they saw many miracles.
Wakamuuliza, wewe unasema Mungu wa baba zetu amekutokezea, anaitwa nani?
Yes, the father of the God of our fathers, who is he?
Akawaambia, anaitwa mimi niko ambaye niko.
And he said, he is called I am who I am.
Oh, mimi niko ambaye niko.
Okay, I am who I am.
Sasa tutajueje ni kwamba yeye kweli yuko na yuko?
So, how will we know that he is?
Oh, mtajueje? Yangu jeni, mtajua tu, maana ana ishara anazifanya.
No, you will know. Because there are signs he'll perform.
Ndio akafanya ishara nyingi Mungu,
So he performed many signs.
nchi yote
The whole nation,
vyura vikajaa
it was filled with frogs
kwa nyumba za Wamisri wote, lakini kwa nyumba za Waisraeli wako salama wao.
in the houses of the Egyptians. But the houses of the Israelites, they were safe.
Mainzi yakajaa mpaka nyumbani mwa Farao na kila Misri, lakini kwa nyumba za Waisraeli
They were flies, even the house of Pharaoh and every Egyptian. But in the Israelites' houses, there were no flies.
maji yote yakawa damu,
The water turned into blood
nyuto yote.
in all the rivers.
Farao akasema, ni haya ya mtoni haya na hii ya ziwa langu la kuoga,
The Pharaoh said, it's this river. I have this that I used to bathe,
lakini na yangu ya ndooni.
but I have my water in my bucket.
Akaletewa jagi, akifanya hivi ni damu nayo, hata ya kunywa yakakosekana.
A jug was brought to him. When he turned, it was blood. There was no drinking water.
Kweli Mungu ni wa kweli kweli.
For sure, God is true.
Lakini kwa nyumba za wana wa Israeli mapipa yao ya maji yakawa hivyo hivyo,
But in the houses of the Israelites, their water was okay.
yakawa safi hivyo hivyo.
It was clean.
Amen.
Amen.
Hata wakathibitisha kweli huyu ni Mungu wa kuokoa.
They even confirmed this a true God.
Kama wewe ulivyothibitisha kwamba Mungu wao mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
The way you proved that God of the founder is a saving God.
Lakini tena ujue kuna kuangamia ukifika mahali ukose kuamini.
But you should know again, there is perishing if you get to a point and stop believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kuangamiza baraka zako,
Your blessings will perish.
kuna kuangamiza uzima wako.
There's destruction to your life
Hata uone vile ulivyokuwa ukiomba na kuona kupona,
until you see the way you used to pray and sing healing, the way you used to pray, and you could receive your desires, you see it is destroyed.
vile ulivyokuwa ukiomba na kuona unapata haja zako, uone kumeangamia, hakuko tena.
It's no longer there.
Maana umeacha kuamini upendo wa ndugu,
Because you've stopped believing in the love for brethren.
umerudi kuwa na uchungu, umerudi kuwa na manunguniko,
You've gone back to bitterness. You go to murmuring.
umeacha kuamini la Mungu.
You've stopped believing that of God.
Maana la Mungu linasema, ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
And the word of God says, brethren, don't murmur against each other, lest you are condemned.
Umerudia manunguniko, umerudi kwa uchungu, huku unapiga makofi, umeacha kuamini.
You've gone back to murmuring. You've gone back to bitterness. Yet here you clap. You've stopped believing.
Utaona Mungu hafanyi kazi.
You'll see God doesn't work.
Maana yeye hafanyi kazi kwenye uchungu, kwenye manunguniko,
Because he doesn't work where there's bitterness, where there's murmuring,
kwenye uadui,
where there's enmity,
kwenye kusita,
where there's hesitation,
moyo ambao umejaa vita.
a heart full of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo si makao ya Mungu hayo.
That's not a dwelling place for God.
Je, wewe unaendelea kuamini?
Do you continue believing?
Tusomee tena hapo hapo.
Read again.
Tena napenda kuwakumbusha, Ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
I will therefore put you in remembrance, though you once knew this, how that the Lord, having saved their people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not.
Anasema napenda kuwakumbusha,
He says, I will therefore put you in remembrance, though you know this already,
ijapokuwa mnajua tayari hayo yote, maana mnayasoma kwa maandiko
because you read from the word,
kwamba wako walioangamia kabla hawajafika nchi ya ahadi,
that there are those who perished before getting to the promised land,
maana walifika mahali wakosa kuamini.
because they got to a point and did not believe.
Njaa imekuja, wanajaa manunguniko.
Hunger has come, they are full of murmuring.
Yuko wapi Musa? Umetutoa Misri, tulikuwa tukila jafati, mbona umetuleta hapa?
Where are you, Moses? You took us out of Egypt. We were eating. Why have you brought us here?
Ungetuacha huko, makaburi yetu yako huko.
You could have left us there. There are our graves there.
Umetuleta jangwani ambako maji hamna.
You brought us to the wilderness where there is no water.
Musa anawaambia tulieni, mtaona uwezo wa Mungu.
Moses said, be calm, you'll see the power of God.
Bado Mungu wetu hajatuacha, yuko pamoja nasi.
Our God has not forsaken us, He's still with us.
Lakini watu ambao walikuwa hawataki changamoto maishani
But people who did not want challenges in life, they had forgotten
wamesahau walioyaona Misri na ukuu wa Mungu aliodhihirika kwao.
what they had seen in Egypt and the power of God that was manifested to them.
Ndio silaha ya wewe kuendelea kuamini shida inapokuja na magumu yanapokuja, ujaliwe kila saa kukumbuka ulioyaona.
That's why the weapon for you to continue believing when problems come, when hardships come, be enabled every time to remember what you saw.
Kumbuka ulioyaona.
Remember what you saw.
Dhiki imekuja hii hapa, shida ndiyo hii hapa, fedheha ziko hapa.
Problems have come. A problem is here. There's dismay here.
Uliona nini?
What did you see?
Ulisikia nini?
What did you hear?
Ulifanyiwa nini?
What was done to you?
Au uliona ndugu akifanyiwa nini?
Or what did you see being done to a brethren or a sister?
Au dada alifanyiwa nini?
What was done to her?
Basi Mungu huyo hajabadilika.
The same God has not changed.
Yesu huyo hajabadilika.
The same Jesus has not changed.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
He's the same yesterday and today and forever and forevermore.
Unapojaliwa kukumbuka saa yote, unapojaliwa kukumbuka saa yote, unapojaliwa kukumbuka saa yote,
Whenever you are unable to remember every time, whenever you are unable to remember every time, whenever you are unable to remember every time,
utaendelea kuamini.
you will continue believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mjue hilo liko pia.
You should know that is there.
Haijalishi uliona ishara gani,
It does not matter what sign you saw,
lakini kuna kuangamia.
but there is destruction.
Unapofika mahali ukose kuamini.
When you get to a point and stop believing, the Bible says these signs will continue following those who believe.
Kichuo kinasema ishara hizi zitaendelea kufuatana na yule aaminie. Ishara hizi zitaendelea kufuatana na yule aaminie.
These signs will follow them, those who believe.
Ishara hizi zitaendelea kufuatana na yule aaminie.
These signs shall continue following those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akujalie kuendelea kuamini.
God to enable you to continue believing.
Usifike mahali ukasita.
Don't get to a point and hesitate.
Mimi ndilo ombi langu, Bwana nijalie.
That's my prayer. God enable me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye
Because he
hufukarisha tena utajirisha, huinua tena hushusha, huokoa tena huangamiza.
makes poor and makes rich. He exalts and abases. He saves and destroys.
Ijapo furaha yake si kuangamiza,
Though his joy is not to destroy,
lakini tena huangamiza.
but he destroys the same way.
Kwa nini?
Why?
Maana huyu haamini huyu.
Because this one does not believe.
Nifanyeje kazi kwake na huamini?
How can I work with him and he does not believe?
Basi utaangamia.
You will perish.
Ijapo silo lengo lake, lakini anafanya kazi na waamini.
Though that's not his idea. He works with those who believe.
Na imani ni kuwa na hakika.
And faith is having the assurance.
Ndio juzi tukawa hapa Jumapili, nikasema leo watu wameingia shaka na hofu na wasiwasi.
That's why we were here on Sunday. I say today, people are full of doubt and anxiety.
Maana miaka mingi tangu kuokoka umeishi mgongoni mwa imani ya pasta,
Because for many years since salvation, you've lived on the back of the pastor's faith.
lakini moyoni mwako huna la Mungu.
In your heart, you don't have that of God.
Shetani akiona wewe uko humu, lakini moyoni mwako hamna la Mungu,
Whenever the devil sees you are here, but in your heart you don't have that of God,
imani yako iko kwa mhubiri peke yake.
your faith is to that of the preacher.
Maana waona yeye anapoomba Mungu anamsikia.
Because you see him, whenever he prays, God hears him.
Mungu anamsikia maana yeye ameamini la Mungu.
God hears him
Ameamini la Mungu.
because he has believed that of God.
Lakini wewe sasa uko mgongoni mwake.
But you, now you are leaning on his faith.
Utaona uongofu hata wa zamani, shida ndogo, lakini ujasiri wa kusema kwa jina la Yesu
You see, even those who are saved long ago, a small problem, but the bravery to say in the name of Jesus, she does not have.
hana.
Kila kashida ni pastor yuko wapi?
Every small problem, where is pastor?
Kila kashida ni pastor yuko wapi?
Where is pastor?
Wewe una imani iliyo yako.
Don't you have your own faith?
Haleluya.
Hallelujah.
Kila shida.
Every problem.
Mtu ameamuka tu mahali panawasha, mashauri iko wapi?
A child has fallen, something, a place is itching.
Ni nini?
What is it?
Ah, nimeamuka hapa panawasha hapa.
I've woken up and this place is itching.
Oh.
Okay.
Hata kupinga shetani kwa jina la Yesu imeshinda shetani.
Even opposing, resisting the devil in the name of Jesus, you cannot.
Maana ni mtu hana imani iliyo yake.
Because this is someone who does not have her own faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuona
That's why you can see
shetani akitambua hilo, utakuwa uwanja wa shetani kila siku.
when the devil knows that, now you'll be a playground for the devil.
Akijua wewe huamini la Mungu na huamini Mungu, umeishi ukibebwa migongoni mwa imani za wengine.
Once he knows you don't believe that of God, you don't believe God, you are leaning on other people's faith.
Na sasa shetani ametambua hivyo leo hii.
And now the devil has known that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametambua hivyo.
He has known that.
Aaminie Mungu atajitenga na uchungu, atakuwa na bidii kutimiza la Mungu, tupendane.
One who believes in God will separate from bitterness. He will be diligent to fulfill that of God. Let's love one another.
Ya chuki akija ataepukana nayo, maana anajua haya atanizuia kusikiwa na Mungu.
When that of bitterness comes, he will separate himself from it. Because he knows this will hinder me not to be heard by God.
Aaminie Mungu.
One who believes in God.
Maana kinasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Because it says, we come from death, we get into life, because we love brethren.
Achukiaye ndugu yake ni muuaji.
One who hates his brother is a murderer.
Neno la Mungu uwe nalo moyoni mwako.
That is of God, you should have it in your heart.
Hata dada mwenzako, ndugu mwenzako
Even your fellow brother
amekufanyia ya kufanya uingie uchungu,
has wronged you that you can get bitter.
lakini aaminie hili, utaona limekuja tayari usoni mwako.
But one who believes this, you see, it has already come to his face.
Mungu anasema, haleluya, samehe wakukosea
God says, hallelujah, forgive those who wrong you, and you'll be forgiven.
nawe utasamehewa. Kuwasamehe watu makosa yao,
When you forgive people their transgressions, our Father in heaven too
ndivyo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
will forgive you your transgressions.
Ndio Daudi akasema kama mzee alivyosema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Mungu, nisije nikakutenda dhambi.
That's why David said, as our elder said, in my heart I've kept your word, Lord, lest I sin against you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio wengi hamna la Mungu moyoni,
That is it. That's why many do not have that of God in their hearts.
wengi hamna
Many do not have.
makanisani humu humu.
In these churches.
Ndio nikawaambia muwe wasomaji wa Biblia hili.
That's why I'll tell you, be readers of the Bible.
Maneno ya Mungu hapa yawe ndani ya mioyo yenu.
The words of God here should be in your hearts.
Unaposoma Biblia ni Mungu anazungumza na wewe.
Whenever you read the Bible, it's God speaking to you.
Anasema penda ndugu wewe.
It says, love brethren, you.
Amchukie ndugu yake ni muuaji.
He who hates his brother is a murderer.
Haleluya.
Hallelujah.
Uweke hilo moyoni,
You put that in your heart,
hutamtenda Mungu dhambi.
you will not sin against God.
Na kule kuweka hilo moyoni, hivyo ndio umeamini Mungu sasa.
And putting that in your heart, that's believing God now.
Haya, omba utakalo sasa.
Now pray whatever you want.
Ndio Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, haya ombeni lolote, ombeni lolote, maana mko ndani yangu na maneno yangu yako ndani yenu.
That's why Jesus said, when you abide in me, my words abide in you. Now ask for anything. Ask for anything, because you are in me and my words are in you.
Hivyo huo umemwamini Bwana Mungu wao uko ndani mwako na Kristo Yesu Bwana wetu.
That way you believed in the Lord. God of you are in him, and Christ Jesus our Lord.
Huna neno na mtu, una amani na watu wote.
You have nothing against anyone. You have peace with all people.
Haya, omba sasa.
Now pray now.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ujasiri wengi hamna.
That's the boldness many do not have.
Tena mhubiri, watu ni wale wale kanisani, lakini kila ukihubiri wameweka vitu wanakungoja.
You see, when a preacher, the same people in church, but whenever you preach, they are waiting for you.
Haleluya. Ni sawa,
Hallelujah. It's okay.
ni sawa kabisa, si kwamba ni dhambi.
It is very right.
Amen.
Amen.
Watu ambao hawana shughuli na neno la Mungu,
People whom are not sure about the word of God, their faith is this pastor.
imani yao ni huyu pastor, lakini mioyoni mwao hawana la Mungu.
But in their hearts, they don't have that of God.
Na ukiangalia hayo yanayozungumzwa ni yale yale ya kila siku: mgongo wangu na kichwa changu na mkono wangu na tumbo langu.
And when you look at what is being, the same words every day. My back, my head, my hand, my stomach.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo hayo ya kila siku.
The same words every day.
Na mtu huyu ukifuata aliona ishara huyu amerudi, Ameacha kuamini.
And when you follow this person, he saw a sign. He has come back. He has stopped believing.
Vile alivyofundishwa kwamba uchungu ni dhambi, manunguniko ni dhambi, ukae na mume kwa amani, na mke kwa amani, na jirani kwa amani, na jirani kwa amani.
The way he was taught that bitterness is sin, murmuring is sin, stay with your husband in peace, and your wife in peace, with your neighbor in peace.
Hilo haliko hapa ndani.
That is not in her heart.
Amejaa vita na uchungu, na Mungu hafanyi kazi.
She's full of bitterness, bitterness, and God doesn't work.
Mahali penye vita na uchungu na manunguniko hafanyi kazi.
Where there is war and bitterness, it doesn't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa hivyo umeacha kuamini.
That way you've stopped believing.
Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
You with pure hearts, blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Kila saa hakikisha moyo wako huna neno na mtu.
Every time ensure your heart is pure.
Moyo safi, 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 huna neno na mtu.
A pure heart, pure, a pure heart, pure. You have nothing against anyone.
Ni mume, ni mke, ni baba, ni mama, ni jirani.
Your husband, be it your wife, be it your father or mother, a neighbor, be pure in your heart.
Safisha moyo wako, utakuwa rafiki wa Kristo Yesu Bwana.
You'll be a friend to Christ Jesus.
Lolote uombalo, uko shambani,
Whatever you ask for in the farm, you are in the farm, you are at the river fetching water.
uko shambani, uko mtoni kuchota maji, ukimwita atakusikia wewe uaminie.
When you call him, he will hear you. You who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko mtoni, uko barabarani,
You are at the river, you are on the way.
ukimwita hapo atakusikia.
When you call him, he will hear. He will hear you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umeamini neno lake.
Because you believed his word.
Hata umenenewa ya uchungu,
But that of bitterness has been spoken to you, but you've forgiven.
lakini umesamehe. Amen.
Amen.
Haya, muite Mungu atakusikia.
Now call unto God, he will answer.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kuona shetani na wa challenge kwa mambo madogo madogo madogo.
You can see the devil challenging you in small matters.
Maana ulifika mahali ukaacha kuamini, ukaingia vita, ukaingia uchungu, ukaingia kulaumu, roho yako ikaingia ghadhabu na makelele, na Mungu hafanyi kazi mahali hapo.
Because you go to a point and stop believing. You go to war. You go to bitterness. You go to blaming. And your heart go to wrath and murmuring. And God doesn't work in such a place.
Tafuta kwa bidii kila wakati amani na watu wote, amani na watu.
Seek diligently every time. Peace with all men.
Mtu asiye na neno na mtu, hata hujapotukanwa.
One not to have anything against another. Though you are insulted.
Kinasema chuo, Bwana Yesu alipotukanwa hakuregesha matukano, alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
The Bible says, when the Lord was abused, he did not abuse back. He committed to him the Lord.
Tafuta kwa bidii hilo, wewe usitie mwingine uchungu
Seek diligently. Don't get another one to bitterness,
na usiwe na uchungu na mwingine.
and don't be bitter.
Bidii, usitie chachu ndani ya mwingine, wewe nawe ujilinde usiwe na chachu moyoni mwako.
The diligence, not to get someone bitter, you too also not to be bitter in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maombi yako
That's when your prayers, God will hear.
Mungu atayasikia, na hivyo huwa waendelea kuamini.
And that way you continue believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kushangaa, kwani Mungu wetu ameenda yuko?
That's why you can be surprised, where has our gone God?
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Jumapili ya juzi kuna ndugu alipiga simu kutoka huko Nairobi.
The other Sunday, there's a brother who called from the other side.
Nasema sisi unikumbuke.
Says, remember me.
Tulikuja huko mwaka juzi, mwaka jana kwetu.
We came the other year, last year.
Akataja jina.
He mentioned his name.
Akataja jina nikasema, tulikuja huko na mke wangu.
He mentioned his name.
Tulikuja huko na dada.
I came with my wife.
Nikakumbuka, oh, wewe unaitwa fulani eh.
Then I remembered, you are so.
Nakumbuka.
I remember.
Akasema iko shida hapa. Shida gani?
He said there's a problem.
Tuna mtoto wetu sijui ni miaka 6 sijui miaka ngapi.
We have our child around 6 years.
Amekuwa na matatizo.
She has had complications.
Kaenda kupimwa akaambiwa figo moja
She was tested and told one kidney,
mikojo haitoki sawa sawa, maana imefungana.
it's malfunctioning because it's blocked.
Ndio tunashangaa mikojo yake akienda haja ni midogo machache tu.
So we are surprised. She doesn't relieve herself.
Akaambiwa mrija mmoja ule wa kuruhusu mikojo itoke, haja ndogo zitoke,
So that the one that allowed the urine to come out,
kwa figo hiyo imeziba.
that kidney is blocked.
Sasa inaendelea kujaa.
So it's continuing to swell.
Oh, kwa hivyo tumeambiwa hiyo paka operation.
Okay? So we've been told she has to be operated.
Sasa sijui pastor utatusaidiaje?
We don't know how you'll help us.
Mimi sisaidii mtu.
I told them I don't help people.
Asaidia mtu ni Bwana Yesu.
The one who helps people is the Lord Jesus.
Mimi nisaidieje?
How can I help?
Mimi sina msaada.
I have no help.
Msaada ni Bwana Yesu.
Our help is the Lord.
Mungu wa kama mtamwamini
The Lord God of, if you believe him.
Yesu Kristo ni yeye yule jana leo.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Sasa muende mkapasuliwa, akasema hapana, tumekupigia.
So go for surgery. They said no.
Mwambia basi msaada wangu ni kuambia la Mungu.
Now my help is to tell you that of God.
Nikawashuhudia imani.
I testified to them about faith.
Figo imeziba
The kidney is blocked, yes.
Lazaro alipokufa figo zetu zote zilifeli,
When Lazarus died, all kidneys failed.
hata zikaanza kuoza.
They were even rotting.
Lakini Bwana Yesu alipokuja
But when the Lord Jesus came,
akamfufua.
he raised him.
Figo zile zilikuwa zimeziba, hazitoi haja tena.
The blocked kidneys, they could not bring out the urine.
Mirija ile ambayo ilikuwa imeanza kuoza, mirija ile ile mishipa ile ambayo ya kutoa haja hata imeoza kwanza.
The vessels that were rotten, not just blocking, they were even rotting.
Sikuziba tu, hata ilikuwa imeanza kuoza. Lakini Yesu
But Jesus,
alipokaribishwa na walipoamini,
when he was welcomed and when they believed,
ikawa hai,
it came back to life.
akafufuka.
He was raised.
Viungo vikaanza kufanya kazi tena, figo zikaanza kufanya kazi tena.
And the organs were functioning. The kidneys started functioning.
Mwana wenu ni zaidi ya Lazaro, maana yeye bado yuko hai.
Now your child is better off than Lazarus because she's still alive.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, kama mtaamini.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forevermore. If you'll believe.
Nikawaambia kuna baba mmoja alikuwa na mwanawe ameoza matumbo,
I told them there's one father who had a child with rotten intestines, and they were unable to believe.
wakajaliwa kuamini. Tena yeye naye ni mtaalamu, lakini wakafika mwisho,
And he too is an expert. But they got to an end.
kawa wametabiriwa operation.
They had been told to go for operation.
Lakini walipomkimbilia Bwana Mungu wa katika Bwana Yesu, walipojaliwa kuamini, matumbo yakapona.
But when they ran to God in the Lord Jesus, when they were unable to believe, the intestines were healed.
Mtu wa nne akaja akayafanya kuwa safi.
The fourth person came and made them clean.
Sasa nikawaambia, si mimi mseme nitasaidia nini?
So I told them, you don't say, how will I help?
Ni ninyi moyoni mwenu muone ile figo iliyoziba, Yesu yule aliyeponya matumbo na aliyefufua Lazaro, mumuone ni mkuu kuliko hiyo figo iliyoziba.
It's you in your hearts. You see that the kidney that is blocked, the Jesus who healed the intestines and who raised Lazarus, you see he's great than the blocked kidney.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wauliza ninyi mnaiona? Hapana.
Ask them, do you see it? No.
Basi wakasema tumeamini.
Now, they said, we've believed.
Tumeamini.
We have believed.
Oh, mmeamini ndio.
So you've believed? Yes.
Mnaamini tukiomba Mungu anaweza, Yesu anaweza kuponya mwana wenu?
Do you believe if we pray God is able?
Akasema tunaamini.
Jesus can heal your child? Yes, we believe.
Wako huko Ruaraka huko.
They are there in Ruaraka.
Ambia afungeni macho huko.
I told them, close your eyes.
Huyo mwana yuko karibu.
Where the child near,
Acha tumuite. Haya, kama mwekeni mikono huko.
let's call him. Lay your hands on him.
Au kama yuko mbali ni aminini.
Or if he's far, just believe.
Tukaomba Mungu wa kwa jina la Yesu aliyefufua Lazaro
And we pray to God in the name of Jesus, who raised Lazarus,
na figo zikarudi kuwa hai,
and the kidneys came back to life.
mishipa iliyokuwa imeoza ikarudi kuwa hai.
The veins that were rotten came back to life.
Na Yesu wewe ni yule jana leo na hata milele.
And Jesus, you are the same yesterday, today, and forever.
Na ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utafanya.
And you said when we ask for anything in your name, you will do it.
Fanya kwa mwana huyu sawa sawa na imani ya wazazi, maana wameamini wewe unaweza.
Do to this child according to the faith of the parents, because they have believed you are able.
Mimi nina imani lakini yangu haikuokoi wewe.
I have faith.
Mimi nina imani kwamba inawezekana.
I have faith that it's possible, but that faith is mine.
Hiyo imani ni yangu mimi, si yako wewe.
It's not yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tukasema haya, tumefunga, fungueni macho, tumemaliza.
So they opened their eyes.
Juzi wakapiga simu
The other day they called.
akasema, tumechelewa kwa kushuhudia,
They said, what? We have been led to testify to you.
maana baada ya maombi,
Because after the prayers,
hiyo ilikuwa Jumapili jioni,
I think it was Sunday evening,
ilikuwa siku ya Jumapili nafikiria, Jumapili ile ya juzi, si ya jana ile.
the other Sunday, not the previous Sunday.
Sasa juzi wakapiga simu mwanangu,
So the other day they called.
akasema basi hata tumechelewa, maana baada ya maombi
They said, we are even late. Because after the prayers,
maana alilala
the child slept.
kwenda asubuhi, ilikuwa ukimlaza
Getting to morning, whenever you could make him sleep,
zile bampa amelala nazo
The diapers he sleeps in, you see they have little urine.
utaona zimeloa kidogo tu. Lakini tulipoamka haja ndogo zimeloa, bampa yote, nguo zote, mpaka godoro lote, kila mahali chepe chepe.
But when we woke up, now the whole diaper is wet, even the clothes, even the mattress, the whole bed.
Chepe chepe kila mahali.
It is wet everywhere.
Tukashangaa ni nini hizo bampa zimeloa zote, hata pale alipoloa ni chepe chepe, haja ndogo kila mahali.
So we were surprised, what's this? The diapers are wet. It is urine everywhere.
Wakajua hii ni ishara madhubuti, figo imefunguka.
They knew this. This is a sign the kidney is functioning now.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hiyo haijakuwa hata siku moja.
Because that has never happened even a day.
Maana ilikuwa imezuia haja ndogo na zinakusanyana humo ndani humo.
Because it had blocked the short and it's now,
Ni kitu huwa kina maumivu mengi sana.
it cannot get out. It's something with a lot of pain.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi akazibua kwa jina la Yesu.
God of the founder opened it in the name of Jesus.
Wakasema asante sana. Nikamwambia tukuzeni Mungu wa mwanzilishi.
They said, we are very grateful. I told them, glorify the God of the founder.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He's a saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And the ways to save man from death are with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakumbuka kweli walikuja.
I remember truly they came.
Yule ni mwaka jana.
I think last year.
Oh.
Okay?
Basi.
Okay.
Lakini anasema baada ya yote aliwaangamiza baadaye kwa kutokuamini.
But he says, after all, he destroyed them later for not believing.
Sisi tumeona mangapi?
That's why we've seen so many.
Yatakana furaha yetu iwe timilifu.
Now our joy should be fulfilled.
Tumtumikie Mungu kwa furaha.
We work for God with joy.
Tunapoimba tunamwimbia kwa furaha.
Whenever we sing, we sing with joy.
Tunapopiga makofi tunampigia kwa furaha.
Whenever we clap, we clap with joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kumrukia kwa furaha.
And we jump joyfully.
Shangwe. Na shangwe hiyo itakuwa ndani yetu tunapojaliwa kukumbuka Mungu alifanya nini
Ululations. And that ululations will be in us whenever we are enabled to remember what God did.
na kuendelea kuamini.
We continue believing.
Ndio Bwana Yesu akasema, tusomee Marko 11:23 mpaka 25.
That's why the Lord Jesus said, read Mark 11:23 to 25.
Anasema, amini nawaambieni,
He says, believe I tell you,
yeye aaminie
he who believes
atawaambia mlima huu ng'oka na uende ukatupwe baharini,
will tell this mountain, move, and go be thrown into the river.
na afanye hivyo bila kuona shaka,
And will do that without doubt
ila aamini ya kwamba haya wasemayo yamefanyika,
and believe that whatever he has said has come to pass, they will be his.
yatakuwa yake. Ni nani huyo aaminie?
Who is he? Who believes?
Wewe, si mhubiri tu.
He, not the preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uaminie, wewe ujaliwe moyoni mwako kuamini kwamba Mungu ni hakika, Yesu ni hakika, alipigwa tupone.
You who believe, be enabled in your heart to believe that God is sure, Jesus is sure, he was striped so that we be healed.
Na aaminie anaamini kutubu dhambi na kuacha.
And whoever believes, believes repenting sin and forsaking, believes that tribulations and anguish get someone because of evil, and he separates himself from evil, bitterness, immorality, and all kinds of uncleanliness.
Anaamini kwamba dhiki na shida zinapata mtu kwa sababu ya maovu, anajitenga na maovu, uchungu, zinaa na kila uchafu. Maana anaamini ukiishi katika hayo
Because they believe if you live in that,
utazuia Mungu asisikie.
you will hinder God not to hear.
Ndio ukiona wewe shetani anakuchallenge,
And so when you see the devil challenging you, you got into a point and you no longer believe that of God.
umefika mahali umeacha kuamini la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwako una vita mahali,
In your heart, you have war somewhere.
umerudia dhambi mahali,
You've gone back to sin somewhere.
umekosa amani mahali na jirani yako umekosa kumsamehe, iwe ni mumeo, iwe ni mkeo, iwe ni jirani yako.
There's a place you've lacked peace with your neighbor. You've failed to forgive him. Be it your husband, be it your wife, be it your neighbor.
Umeacha la Mungu linasema
You forsook that of God that says, forgive, and you'll be forgiven.
samehe nami nitakusamehe, achilieni nanyi mtaachiliwa, msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
Pardon, and you'll be pardoned. Do not condemn, and you'll not be condemned.
Umeacha hili, haliko moyoni mwako tena.
You've forsaken that. It's not in your heart.
Ya uchungu yakija unachukia,
When bitterness comes, you hate.
ya kulaumu yakija unalaumu,
When blaming comes, you blame.
ya kunungunika yakija unanungunika.
When that of murmuring comes, you murmur.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Mungu hafanyi kazi tena.
That's why God doesn't work.
Umeacha kuamini la Mungu.
You've stopped believing that of God.
Tusomee hapo.
Read.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that you receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses.
Amen.
Amen.
Waweza kusema neno tunasoma kila siku.
You can say this word is read every day.
Lakini wewe je, uko ndani ya hilo neno?
But you, are you in that word?
Waishi ndani ya hilo neno?
Do you live in that word?
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kusema neno hilo tunasoma kila siku.
You can say we read this word every day, but are you in that word?
Lakini je, uko ndani ya hilo neno wewe? Unaweza kusamehe mtu?
Can you forgive one?
Una neno na mtu?
You have nothing against anyone, be it your wife, your neighbor.
Iwe ni mkeo, ni jirani yako, basi umeacha kuamini.
Then you've stopped believing.
Waliangamia kwa kutokuamini.
They perished for not believing.
Waweza kusema mbona mhubiri arudia maneno ambayo anafundisha kila siku?
You can say, why does the preacher repeat this word every day?
Alisema Bwana Yesu katika Yohana, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yenu, haya ombeni sasa lolote nami nitalifanya.
The Lord said in John, when you abide in me, and my words abide in you, now ask whatsoever, and I will do it.
Je, uko ndani ya hilo neno?
Are you in that word?
Una amani na watu wote
Do you have peace with all people
hapa moyoni mwako hapa?
in your heart?
Basi uko nje la Mungu.
Then you are out of that of God.
Ndio maana hafanyi kazi.
That's why it does not work.
Ndio maana unamuita asikii.
That's why you are calling him, he does not answer, because you have something against someone.
Maana una neno na mtu la kila siku kweli.
Every day, yes.
Hata ukiambiwa ni kifungu cha Marko 11 uweza kusema bila kusoma.
Even when you are told it's Mark 11, you can recite without reading.
Lakini je, uko ndani ya hilo neno?
But are you in that word?
Na liko ndani yako?
And is it in you?
Huna neno na mtu.
You have nothing against any.
Je, una amani na watu wote nyumbani mwako?
Do you have peace with all men? In your home, you with your husband, with your wife, with your neighbor, with your boss at work,
Wewe na mumeo na mkeo na jirani na bosi wako kazini na mwajiri wako na uliye mwajiri,
with your employer, and the one you've employed.
basi uko nje ya la Mungu.
Then you are out of that of God.
Utakuwa na maombi ya kawaida, Mungu hatasikia.
You'll have usual prayers God will not hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha kuamini, umesita.
You've stopped believing, you've hesitated.
Na hata uliombewa ukaona ishara,
And you are prayed for, you saw signs.
ulifundishwa haya yasiwe ndani mwako.
You are taught this.
Hata ukasamehe jirani yako, ndio ulipoomba na kuombewa ukaona unafanya.
You even forgave your neighbor. That's when you are prayed for and you prayed.
Umeacha kuamini.
You've stopped believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huwa anawaambia tuko hapa kukumbushana na muwe wasomaji wa Biblia.
That's why I usually tell you, we are here to remind one another and be Bible readers.
Msingoje Jumatano na Jumapili ndio sasa mwachukua hayo ndio hapana.
Don't wait for Wednesday and Sunday. Then you take those. No.
Utapataje imani kama usomi la Mungu?
How will you get faith if you don't read the word of God?
Unaposoma la Mungu huwa ni Mungu anazungumza na wewe.
Whenever you read that of God, it's usually God speaking to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unasoma, unatafakari, unatafuna na kurudia na kurudia na kutafakari.
You read and meditate, and you repeat and repeat and meditate.
Na unaposoma la Mungu tena moyoni una amani,
And whenever you read that of God, in your heart you have peace.
linakaa moyoni mwako.
It abides in you.
Huwa ni Mungu anazungumza na wewe.
It's usually God speaking to you.
Imani utaipataje kwa Mungu
How will you get faith from God
usipokuwa na la Mungu moyoni?
if you don't have that of God in you?
Maana imani chanzo chake
Because the beginning of faith is hearing.
ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And hearing comes by the word of Christ.
Mtu hupata nguvu ya kufanya mabaya maana ameamini mabaya.
One gets the power to do evil because he believes evil.
Amepokea elimu ya kufanya mabaya, amepata imani kwa mabaya, hata kufanya dhambi, maana ameamini mabaya.
He has received the knowledge to do evil. He has gotten faith in evil, even doing sin, committing sin, because he has believed in evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo hivyo huwezi kuwa na imani kwa Mungu
That way you cannot have faith in God
Kama hujasikia la Mungu, ndio muwe wasomaji wa neno la Mungu.
If you've not heard that of God. That's why you should be Bible readers.
Msiwe watu wa kungoja Jumapili mhubiri awasomee
Don't be people who wait for Sunday for the preacher to read for you.
na pastor awasomee,
A pastor to read for you.
basi huwezi kuwa na imani kwa Mungu.
You cannot have faith.
Ukisoma Warumi 10
When you read Romans 10,
kuanzia 14,
from 14,
anasema wamwiteje yeye wasiyemwamini?
he says, how can they call on him who they have not believed?
Wamwiteje yeye wasiyemwamini?
How can they call on him who they have not believed?
Wamwiteje yeye wasiyemwamini?
How can they call him who they have not believed?
Ukiona wewe dhiki imekuja,
When you see when tribulations come, but
lakini unahukumika, hata ujasiri wa kupiga magoti kuomba Mungu huna,
you feel condemned, you don't have the bravery to kneel and pray.
maana yake huna imani kwa huyo Mungu.
It means you don't have faith in the same God.
Sasa waenda kwa aminie Mungu,
So you go to the one who believes in God, but you don't have faith that is your own.
lakini huna imani iliyo yako. Waenda kwa aminie Mungu,
You go to the one who believes,
aombe Mungu wake amwaminie ili akuponye wewe.
to pray to the God he believes in so that he can heal you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kinachookoa mtu ni imani yako wewe.
And whatever saves one is his own faith.
Wewe uwe na hakika la Mungu linasema Yesu alipigwa niwe na uzima ili mimi nipone.
You have the assurance. The word of God says that Jesus was striped that I may have life, for me to be healed.
Sasa waenda kweli
So you go truly
kwa ndugu aaminie kama wewe unavyoamini, maana umeomba na hujapata.
to a brother who believes the way you believe, because you prayed and you've not received.
Kama chuo kinavyosema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
As the Bible says, that a member has been unwell, let him pray.
na aombe dua. Ana moyo wa kuchangamuka na aimbe zaburi.
He has a cheerful heart, let him sing psalms.
Amekuwa bado hawezi, haya aite wazee sasa.
Still unable, let him call the elders.
Lakini kitu kidogo kimefanyika, ni pastor yuko wapi?
But a small matter, where is pastor?
Nini ni pastor yuko wapi?
Where is pastor?
Mbona hili ulitimizi hili?
How come you don't fulfill this?
Umeomba saa ngapi?
When did you pray?
Mbona unashindwa kumuita Mungu?
How come you cannot call God?
Maana huna imani kwake hata.
Because you don't have faith in him.
Huna la Mungu hapa moyoni.
You don't have that of God in your heart.
Ndio shetani anakufanya uwanja wa mateso.
That's why the devil has made you a playground.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Warumi 10:14, uteremke hapa.
Read Romans 10:14 downwards.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Wamwiteje
How can they call him whom they have not believed?
yeye wasiyemwamini? Mbona washindwa kuita Mungu?
Because how come you are not able to call on God?
Huna ujasiri huo?
You don't have the boldness because you don't have faith in you.
Maana una imani ndani yake. Na huna imani ndani yake, maana la Mungu ulisikii.
You don't have faith because you don't hear that of God.
Utalisikiaje?
How will you hear?
Kwa kusoma Biblia.
By reading the Bible.
Umetegemea kusomewa tu na pastor.
You depend on being read for by pastor.
Lakini popote pale ulipo, ni nyumbani kwako, umeona umekula, umeshiba, ni mchana, unakaa unatulia, unasoma Biblia.
But wherever you are, be it at home, you've eaten, you sit and read the Bible.
Unaposoma Biblia huwa ni Mungu anaongea na wewe.
Whenever you read the Bible, it's usually God speaking to you.
Unaongea na wewe.
God speaking to you.
Unaongea na wewe Mungu.
God speaking to you.
Ni Mungu anaongea na wewe.
It's God speaking to you.
Ndio mimi huambia mahali panasema
That's why I tell you, a place that says, okay, when you believe,
ninyi mkiamini, nageuza kinasema wewe ukiamini rimba,
I change and say, if you believe, remember, these signs shall follow you.
ishara hizi zitafuatana na wewe. Ni Mungu anaongea na mimi.
It's God speaking to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ninaomba Mungu niumbe sawa sawa na neno lako vile linasema nisiwe na uchungu.
Then I pray to God to create me according to his word. It says I should not be bitter.
Samehe wa kukoseao.
I forgive those who wrong me.
Nipe huo uwezo wa kusamehe anikoseaye.
Give me the power to forgive those who wrong me.
Nipe huo uwezo wa kuachilia anitendea yasiyo ya kufaa.
Give me the power to pardon those who wrong me.
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Umeamini la Mungu.
You believe that of God,
Ujasiri umeondokea wengi wengi wengi.
the boldness has gone out of many.
Ulifika mahali gani ukaacha la Mungu?
To which point did you get and left that of God?
Ulifika mahali gani ukasita?
To which place did you get and hesitate?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wahubiri wana kazi kubwa.
That's why preachers have Great work.
Hata mgeni anaweza kuachwa achoke aende.
A visitor can be left, get tired to and leave.
Yule yule wa zamani
The one who has been there daily, every time,
ndiye ameweka kiti kwanza.
has put the seat first.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiangalia ni jambo angepinga, ni jambo limehubiriwa ni la kwenda kutia matendo,
And then you see it's something that has been preached, just go and put in action, but you don't have faith that is your own.
lakini hana imani iliyo yake. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mengine huhubiriwa ni ya kwenda kutia matendo, si ya mashauri tena, ni ya uende ukatende.
Some are preached to, it's just to go and put into action, not for counseling again. It's for you to go and put into action.
Na yako yale, hata ukapiga goti,
And there are those that, even if you kneel,
hukumu inakuja. Haya ni ya wawili, haya hili ni la wawili, hili wawili wakipatana duniani, mkiomba lolote lile.
condemnation comes that you have to go and be two. This for two. When two agree on earth and they pray for anything, there are some, even if you pray, you'll feel the judgment that you have to get a second party to reconcile you.
Kuna lingine hata ukaomba utasikia hukumu inakuja, ili mpaka upate wa pili umpatanishe. Amen.
Amen.
Utaona hata ukafunga macho, hata ukula, hata uimbe imongogo, kidole kinakuja, hili la wawili.
Even if you close your eyes and think that there is power, a finger points at you that this needs to.
Ulimwambia nani hili?
Whom did you tell this?
Hayo ndio tunaweka viti.
Those are the things we go for counseling.
Lakini washirika wa Miracle, kila neno ni kiti.
Everything coming,
Ni kiti, wahubiri wapumziki.
you go for counseling.
Maana hawataki mizigo wao.
Because they don't want burdens.
Wanaishi migongoni mwa imani za wengine.
They lean on the faith of others.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio shetani ametambua hilo leo.
That's why the devil has discovered that.
Utaona ujasiri hamna.
You'll see the bravery you don't have.
Hawana la Mungu moyoni.
You don't have that of God in their hearts.
Si wasomaji wa Biblia.
They are not Bible readers.
Ukisoma Biblia ndipo utapata imani.
When you read the Bible, that's when you'll get faith.
Anasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
It says faith comes by hearing. Hearing the word of God.
Talisikia wapi? Ni usomi.
Where did you hear?
Na anasema wasikije pasipo mhubiri.
And says, how will they hear without a preacher?
Oh.
Okay.
Sasa wewe unabaki na yale ya mhubiri. Jumapili amekuja.
So it's that of the preacher, Sunday.
Hallelujah.
Hallelujah.
Muwe wasomaji wa neno la Mungu.
Be readers of the word of God.
Mimi ninaposoma Biblia sitaki mtu karibu.
Whenever I read the Bible, I usually don't want someone to disturb.
Hata wakaniambia chakula imeiva nasema ni sawa.
The food is ready, I say it's okay.
Sitaki mtu karibu.
I don't want disturbance.
Maana huwa ni Mungu anaongea na wewe.
Because it's usually God speaking.
Mungu anaongea na wewe.
It's usually God speaking.
Ndio fundisheni watu kuamini la Mungu.
So teach people to believe that of God, to be readers on their own in their homes.
Wawe wasomaji binafsi huko mijini mwao. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona mhubiri amekaa mwezi.
That's why you'll see a preacher has stayed for a month.
Sasa anafunganya anaenda, maana muhula umeisha, watu wana wasiwasi.
Then he packs and go because his term has come to an end.
Shida yangu ile ikija nitafanya nini? Shida yangu ile ikija nitafanya nini?
When the problem comes, what will I do?
Wana shida zilizo zao, na ni kwa sababu mashetani yanaogopa tu maana uko karibu na pastor.
They have problems they call their own. And it's because the devil, they fear because you are near pastor.
Lakini ukiwa peke yako wanasema huyo mtu wako ameenda.
But when you are alone, they say, now your person has gone.
Huyo mtu wako unayemtegemea ameenda.
The person you depend on has gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mtu hana hakika iliyo yake.
Because it's someone who is not sure of himself.
Ndio shetani atakufanya uwanja wake kila siku.
That's why the devil will make you a playground.
Ndio Paulo akasema mahali pengine, ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe binafsi, wala si kwa mwingine,
That's why Paul said in another area, the faith you have, you should have it in your own soul, not to someone else.
wala si kwa mwingine.
Not to someone else.
Na imani utakuwa nayo binafsi kivipi?
And how will you have your own faith?
Maana una hakika na ile neno la Mungu.
Because you are certain about this word of God.
Yesu alisemaje? Na Mungu anasemaje?
What did Jesus say? And what does God say?
Ndio Daudi akasema, moyoni nimeweka neno langu, neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi.
That's why David said, in my heart I've kept your word, Lord, lest I sin against you.
Moyoni nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
I've kept your word in my heart, lest I sin against you.
Sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
We are not those who hesitate and perish.
Tuko miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zao.
We are amongst those who have faith to save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusita ndio anasema, amini nakwambia, ukiamini unaweza kuambia mlima huu ng'oka na uende baharini, na ufanye hivyo na usione shaka,
Hesitating. That's why he says, believe I tell you, verily I tell you, you can tell this mountain be moved and go into the sea. And you do that and you are not doubtful, It shall be yours.
Itakuwa vyako. Itakuwa vyako.
It shall come to pass.
Itakuwa vyako.
It shall come to pass.
Vitakuwa vyako.
It shall come to pass.
Vitakuwa vyako. Nani?
It shall come to pass. Who?
Sema mhubiri ambiwaye, wewe uaminie.
Not the preacher who told you.
Wewe uaminie wewe.
You who believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Na imani huja kukusikia neno la Kristo.
And faith comes by hearing the word of Christ.
Ndio muwe wasomaji wa neno la Mungu.
So you should be readers of the word of God.
Ndio mtapata imani kwa Mungu.
Then you'll get faith in God.
Mungu anasemaje?
What does God say?
Anasema yeye hana furaha na kuangamiza mtu.
He says that he does not delight in destroying men.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana furaha.
He does not delight in that.
Hana furaha.
He does not delight in that.
Tena kusoma Zaburi anasema enyi watu wote pigeni makofi.
When you read Psalms, it says all people clap.
Ndio waweza kumtenda Mungu dhambi tangu tunaimba.
You can sing to God by not doing that.
Tena muimbe kwa kelele na shangwe.
And sing with joy and ululations.
Tumpazia yeye kelele, maana ndivyo alivyosema.
You make noise to him because he's the one who said.
Tunaamini hilo la Mungu.
We believe the word of God.
Piga makofi.
We clap.
Hatupigii rimba au sipigii jirani.
We don't clap to rimba. I don't clap for the neighbor.
Ni Mungu aliyesema hapa.
It's God who said.
Tumepata imani.
We've gotten faith.
Maana Mungu wetu anasema tumwimbie kwa kupiga makofi na kwa vinanda na kwa mazeze na kwa sauti za shangwe.
Because our God says that we sing by clapping, with viols, with tambourines, and with the voices of praise.
Ndio mimi napoimba husema mikono yangu hii siku moja haitakuwa na uwezo wa kupiga makofi tena.
That's why when I sing, I say my hands one day will not have the power to clap.
Na sauti yangu hii siku moja itazima,
And this voice, one day it will faint.
bado haijazima, wacha nimpazie Mungu,
Before it faints, let me pass it to God,
maana bado haijazima.
because it will faint.
Sasa namwimbia Mungu wa aliyeniponya TB na asma.
So I sing to God of who healed me of TB and asthma.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpaka leo bado akiendelea kuniponya.
Even today, I continue serving him
Maana nina imani iliyo yangu hapa ndani.
because I have my own faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tumalize na Waebrania 10.
Let's finish with Hebrews 10.
Ulifika mahali gani ukasita?
Which point did you get and hesitate?
Maana anasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao.
Because it says we are not among us those who hesitate.
Ni shida gani iliyokuja maishani mwako ya kupa kusita?
Which problem came into your life that made you to hesitate?
Ni dhiki gani iliyokuja maishani mwako ya kupa kusita?
Which tribulation came into your life that made you to hesitate?
Je, ni njaa?
Is it hunger?
Je, ni mwana kukosa karo?
Is it lack of school fees?
Je, ni mke kukutetesha?
Is it your wife abusing you?
Au ni mume kutokutambua?
Or your husband not recognizing you?
Maisha kama hayo yako, dhiki iko, fedheha ziko, kutofaulu kuko.
Such life is there. Tribulations are there. Dismay is there. Lack of success is there.
Aaminie Mungu anaamini yote.
One who believes in God believes in all.
Kupungukiwa kuko, kuwa na vingi kuko, tena kuwa na vichache kuko.
There is shortages. Having much is there, and lacking is there.
Kuwa na njaa kuko, tena kushiba kuko.
Having famine and satiation is there.
Atutiaye nguvu ni Bwana Yesu.
He who strengthens us, the Lord.
Ndio Paulo akasema, najua kuwa na njaa na najua na kushiba nako.
That's why Paul said, I know having hunger, and I know being satiated.
Najua na kupungukiwa, tena najua na kuwa na vingi.
I know lacking, and I know having plenty.
Lakini katika hayo yote antiaye nguvu ni Bwana Yesu.
But in all that, the Lord who strengthens me.
Njaa ikija hainipi kusita.
When hunger comes, it doesn't make me hesitate.
Wewe ulifika mahali ukasita, ni kitu gani kilikuja maishani mwako kikakupa kusita?
You go to a point and hesitated. What is it that came into your life that made you to hesitate?
Hata leo huna upendo tena.
Even today, you do not have love.
Ulikwazwa na nani?
Who offended you?
Ni nani aliyekunenea ya dharau
Who dismayed you?
na ukaacha kuamini Mungu,
And you stopped believing in God.
ukaingia chuki na yeye?
You got into bitterness with him.
Na la Mungu linasema samehe,
And the word of God says, forgive.
ukasita.
You hesitated.
Ndio leo mtumwa moyoni mwako, hata kumwona ndugu huyo roho inawaka wao.
That's why you are a slave. In your heart, when you see that brother, your heart burns.
Basi huwa hapa ndani hamna Mungu.
Usually in your heart there's no God.
Ndio utaona huna ujasiri wa kumwomba Mungu hata afanye kitu.
That's why you see you don't have the boldness to pray to God for him to answer.
Ndani huna amani na jirani yako na ndugu yako muonaye, awe ni mke ni mume, ni baba ni mama, ni tajiri, ni mwajiriwa, ni mama vyaa, ni baba vyaa, ni mke mwenzako,
In your heart, you don't have peace with your neighbor, with a brother you see, be it a wife or husband, your father or mother, a boss, an employee, a mother-in-law, your father-in-law, your fellow wife, you have not forgiven him.
hujamsamehe, basi hiyo ni blanket, hata ukaomba Mungu asikie.
That is it. That's a blanket. Even if you pray unto God, he will not hear.
Mungu hafanyi kazi mahali kama hapo.
God doesn't work in such a place.
Maana huku kunaitwa kusita huku.
Because that's called hesitation.
Umeacha kuamini Mungu.
You've stopped believing in God, who said, forgive and you will be forgiven.
Aliyesema samehe nawe utasamehe. Achilia nawe utaachilia.
Pardon and you will be pardoned.
Na ni kwa sababu husomi.
And it's because you don't read.
Ungesoma la Mungu, ungefahamu na mbona mimi sijaachilia jirani yule?
Could you have read that of God? You could have known that, how come I've not pardoned that neighbor?
Mbona nina uchungu na jirani?
How come I'm bitter to my neighbor?
Mbona sijamsamehe jirani?
I have not forgiven my neighbor.
Na chuo kinasema mnapoomba na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
And the Bible says that whenever you pray and supplicate, forgive if you have aught against any.
Mbona mimi nina neno juu ya mke wangu? Mbona nina neno juu ya mume wangu?
How come I have something against my husband?
Mbona nina neno juu ya mama vyaa?
I have something against my mother-in-law.
Ndio maana ninaomba sisikiwi.
That's why I pray and I'm not answered.
Unapiga magoti na kumwambia Mungu nisamehe.
You kneel and tell God, forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Samehe na ninasamehe jirani na unisamehe mimi Bwana.
Forgive me. And I forgive my neighbor. Forgive me.
Nina neno juu ya jirani.
I have something against my neighbor.
Unisamehe, uniumbie amani nao.
Forgive me and create peace.
Umemwomba Mungu sasa, haya piga magoti, Bwana asante.
You pray to God now. Now kneel.
Asante Bwana kunisamehe.
Say, thank you, God, for forgiving me.
Haya niokoe pale na uokoe mwanangu yule na uniponyee mwanangu huyu.
Now save me in this and save my child and heal my child.
Kwa sababu umesafisha moyo wako, umesamehe mwingine, utaona Bwana anafanya.
Because you've cleansed your heart, you've forgiven another one, you'll see the Lord doing it.
Popote pale ulipo Bwana atafanya.
Wherever you are, God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Utajua mimi nimesita mimi.
You know, I have hesitated.
Na Mungu hafanyi kazi na wasitao.
And God does not work with those who hesitate.
Hafanyi kazi na wasitao.
God doesn't work.
Anafanya kazi na wenye imani.
He works with those who have faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ulifika mahali gani ukasita?
To which place did you get and hesitate?
Ukaingia uchungu na malumba na kuteta.
You go to bitterness and murmuring.
Haleluya. Je, ni ndani ya nyumba yako na mkeo?
Hallelujah. Is it in your house? With your wife?
Ndio ni hatari kwa mhubiri.
That's why it's dangerous to your preacher.
Unamenyana na mashetani kule, unaenda kule na kule na kule.
You are struggling with the demons wherever you go.
Inataka uwe na amani moyoni mwako.
It needs you to have peace in your heart.
Waweza kuona mashetani yanakurukia, yanawarukia, yanawarukia, yanawarukia.
You can see demons jumping onto you.
Waombea mwingine na wewe umejaa uchungu na manunguniko na vita na mbona, watauliza wewe ni nani?
You are praying for another one, and you are full of bitterness and murmuring and war. And why? They will ask you, who are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Silaha ni amani na watu wote.
Our weapon is peace with all people.
Huko ni kusita huko.
That is hesitating.
Usimwombe Mungu huko moyo umejaa vita, Mungu hatafanya kazi.
Don't pray to God when your heart is full of war.
Shetani atakurukia tu.
The devil will jump onto you.
Walirukia wana wa Skewa. Walirukia wana wa Skewa.
The children of Sceva were overcame by
Wanasema wewe mashetani tunakuamuru kwa jina la Yesu.
that we are commanding you in the name of Jesus, the one who was being preached to by Paul.
Yule anayehubiriwa na Paulo. Wakasema oh,
They said, okay.
yule anayehubiriwa na Paulo.
The one being preached to by Paul,
Wakauliza nini akina nani?
they asked, who are you?
Paulo tunamjua.
We know Paul, and if it's Cephas, we know him.
Na kama ni Kefa tunamjua. Ninyi ni akina nani?
But who are you?
Wakajikuta wamerukiwa.
And they found themselves overwhelmed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mhubiri uwe na amani.
That's why a preacher, you should have peace.
Tafuta kwa bidii usiwe kwazo na mtu.
Seek diligently not to have an offense against him.
Tumeitwa kuokoa roho za watu.
We've been called to save people's hearts.
Popote pale ulipo, tafuta kwa bidii kutia roho za watu amani.
Wherever you are, seek diligently to instill people's hearts peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio waweza kuona maneno makubwa makubwa yanakuja.
That's why you might see very great things coming unto you.
Roho haina amani.
Your heart does not have peace.
Wanasema kwa jina la Yesu pepo toka.
You say, in the name of Jesus, demon, come out.
Watakuuliza wewe ni nani?
They ask you, who are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni nani?
Who are you?
Hata wewe Mkristo unayeomba kule ndani, watakuuliza wewe ni nani?
Even a Christian who prays, they will ask you, who are you?
Mtu wa kusita wewe, ambaye umejaa uchungu na vita na manunguniko, usiyetia wengine amani.
Someone who hesitates, full of bitterness and war and murmuring, who does not instill peace in other people.
Mume humtie amani, mke humtie amani, jirani hutie amani.
You don't instill peace to your husband, you don't instill peace to your wife, you don't instill peace to your neighbor.
Huna roho ifanyayo suluhu.
You do not make solutions.
Ni nani wewe unataja jina la Yesu?
Who are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umefika mahali umesita,
Because you've gotten to a place and you are hesitated. You hesitated.
umeacha kuamini.
You've stopped believing.
Tusomee Waebrania
Read Hebrews
10:38 mpaka na 9.
10:38 to 39.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, Bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye.
The just shall live by faith. But if he draws back, my soul shall have no pleasure in him.
Umesita, umeacha neno kupenda ndugu, huko ni kusita huko.
You've hesitated. You've forsaken the word loving brethren. That is hesitating.
Umesita nyumbani mwako, hata umejaa uchungu na mkeo, huko ni kusita huko.
You've drawn back in your home. You are full of bitterness with your wife. That is hesitating.
Umeacha kuamini,
You've stopped believing.
kinasema utapotea.
It says you will perish.
Sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
We are not among us those who hesitate and perish.
Utaona baraka zimepotea, uzima utapotea, amani itapotea, hata ushangae.
You see, the blessings are gone. The life has gone. Peace will go away. And you'll wonder, I pray and this does not happen.
Na mimi naomba hili haliwi, na naomba hili haliwi, napinga hapa, mbona shetani hatoroki?
How come this does not happen? I'm opposed, I'm resisting here. How come the devil does not flee?
Maana umesita, umeacha kuamini la Mungu, la Yesu alilosema, amri mpya nawapa, mpendane.
Because you've hesitated. You've stopped believing that of God, that of Jesus who said that a new command I give unto you, love one another.
Umeliacha hili, una uchungu na jirani yako, na mkeo, na mumeo, na bosi wako kazini, hata kama anakudhulumu, tafuta amani.
You've forsaken this. You are bitter to your neighbor, with your wife, to your husband, with your boss at work. Even if he oppresses you, seek peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona chochote uombacho, kwa sababu uko miongoni ya waaminio.
You see, whatever you ask for, because you are amongst those who believe.
Ukimwomba Bwana, maana huku sita, unamwamini yeye, unafanikiwa kuamini la Mungu.
When you pray unto God, because you did not draw back, you believe in him, you believe that of God.
Kweli anakudhulumu tajiri huyu, lakini chuo kinasema wapeni watu wote haki zao.
Surely your boss is oppressing you, but the Bible says, render unto all their dues.
Stailie hofu hofu, stailie heshima heshima, stailie kodi kodi.
Those who fear, fear, honor, honor, that of tribute, tributes.
Basi amani.
That is it. Peace.
Je, wewe umesita wapi?
Where have you drawn back?
Ukiimba una furaha kweli, lakini una mahali umesita.
When you sing, you are joyful, yes, but there's a place you've drawn back.
Ndio naona unamuita Mungu asike.
That's why you see you call God, he does not hear.
Ndio tafuta kwa bidii kila saa.
So seek diligently every time your heart.
Roho yako hii ndio makao ya Roho wa Mungu aokoaye.
This is the dwelling place of the Spirit of God.
Roho wa Mungu yule, Roho yule wa uzima ulio katika Kristo Yesu,
That Spirit of God, that Spirit of life that is in Christ Jesus.
anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
He says, seek diligently to have peace with all men.
Yule Roho wa Kristo, Roho ambaye ndiye anaweza kukupa uzima ulio katika Kristo Yesu,
That Spirit of Christ, the Spirit that can give you the life that is in Christ Jesus. He says,
anasema usiwe kikwazo cha namna yote katika jambo lolote.
don't be an offense in any way.
Huyo Roho
That Spirit that
ambaye anaweza kukupa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, anasema usiwe na uchungu,
can give you life that is in Christ Jesus. He says, don't be bitter.
usamehe watu,
Forgive people.
uwe na amani na watu wote.
Have peace with all men.
Yule Roho ambaye ana uzima ule utokao kwa Yesu,
Him, the Spirit whom has the life that comes from Jesus. He says, don't be an offense of in any way, in any matter.
anasema usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote. Katika kula usiwe kwazo, katika kuvaa usiwe kwazo, katika kukaa usiwe kwazo, katika kulala usiwe kwazo la namna yoyote ile.
In eating, don't be an offense. In dressing, don't be an offense. In sitting, don't be an offense. In sleeping, don't be an offense of any matter, in any way.
Ndio mwitapo yule Roho wa uzima ulio ndani ya Kristo Yesu uje kwako, utakuja.
That's what that Spirit of life that is in Christ Jesus to come to you, it will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaambia hivi, hii Biblia yangu hii.
My Bible tells me so.
Ukisoma Warumi 8 mstari wa 2, hata ukianzia hapo kwanza hapo, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio ndani ya Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
When you read Romans 8, even when you start from 1, it says, now there is no condemnation on them who are in Christ Jesus, because the law of Christ has set me free out of death.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mimi nimeacha kusita.
Because I've stopped hesitating.
Vile ulivyoamini kwanza, hata ukaona miujiza, na uendelee kutosita, uendelee kuamini hivyo hivyo, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu wote.
The way you believed at first and you saw miracles, continue not drawing back, continue that way. Continue having peace with all men.
Huyo Roho wa uzima huyo ulio ndani ya Kristo Yesu utakuacha huru mbali na hukumu ya dhambi.
That spirit of life that is in Christ Jesus. will separate you from the condemnation of sin.
Na umuitapo, kwa sababu husiti, atafanya kazi na wewe.
And whenever you call him, because you don't hesitate, he will work with you.
Lakini palipo na uchungu na manunguniko, yule roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, hata ukamuita hatakuja.
But where there is bitterness and murmuring, that spirit of life that is Christ Jesus, even if you call him, he will not come.
Maana hafanyi kazi penye uchungu, hafanyi kazi penye kulaumu, hafanyi kazi penye manunguniko.
Because he doesn't work where there's bitterness. He doesn't work where there's blaming. He doesn't work where there's murmuring.
Utamuita hatakuja.
You will call him, he will not come.
Kitakachokuja ni mauti, ni dhiki, ni kuangamia, maana umesita.
Whatever will come is death, tribulations, anguish, because you've hesitated.
Wasomee hapo tule tukaombe.
Read so that we pray.
Je, wewe umesita wapi?
Where have you hesitated?
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi sheria ya Roho wa Kristo,
That is it. The law of Christ,
sheria ya Roho wa Mungu
the law of the Spirit of Christ, the honor of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin.
yule mwenye uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
Therefore,
ni ujaliwe kuamini la Mungu.
you be enabled to believe that of God.
Amen.
Amen.
Unapoishi na uchungu unamhuzunisha roho yule wa Mungu,
When you live with bitterness, you grieve the Spirit of God.
roho yule wa Kristo yule
The Spirit of Christ who?
ambaye uzima wa Kristo Yesu uko ndani yake.
The life of Christ is in him.
Kwa sababu umeacha sheria yake.
Because you've forsaken his law that says love brethren, seek diligently to have peace with all.
Inasema penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, achilia nawe utaachiliwa.
Pardon and you'll be pardoned.
Hiyo ndio sheria ya Roho yule aliye na uzima ulio katika Kristo Yesu nayo.
That's the law of the Spirit of life that is in Christ Jesus.
Unapoishi na uchungu na manunguniko na fitina na uchungu na kutosamehe, sasa yule roho hafanyi kazi.
When you live bitter, with murmuring and backbiting, with bitterness and not forgiving, that spirit does not work.
Hata ukamuita hafanyi kazi na wewe.
Even if you call him, he does not work.
Hafanyi kazi.
He does not work.
Unaitwa umesita.
You are called to have drawn back.
Uko miongoni mwa waaminio,
You are not among those who believe.
na shetani anawinda watu na.
And the devil is hunting for people.
Kwa hivyo ndio tuko kukumbushana.
Therefore, that's why we are here to remind one another.
Ndio mimi nilijikuta niko hapa hapa,
I found myself here
naungama laana zote, hata nikafika mahali nikasema, kwani hizi laana hazisamehewi?
confessing all curses until I go to a point and say, these curses are not forgiven.
Kila saa narudia, mimi niliwazia baba kufa, lakini nimejaa manunguniko na malaumu, nimejaa uchungu na malaumu.
Every time I repeat that I wish my father death, but I'm full of murmuring. I'm full of bitterness and murmuring.
Naona kuna upendeleo, mbona sipendelewi?
I feel there's favoritism. How come I'm not favored?
Wanaosifiwa ni wengine kwa kazi.
Others are praised when we are working.
Roho yangu ina msitu
In my heart, there was a bush.
na bidii kweli kuungama laana
I'm diligent to confess sin and repeat every time.
na kurudia kila wakati, lakini roho yangu imejaa msitu wa manunguniko.
But in my heart, I'm full of murmuring.
Nikashangaza watu wa Mungu hapa, narimba tu, wewe unastahili kuwa mzima, mbona?
I shocked the men of God here. You deserve to be well. How come?
Maana injili haipiti bila mashauri.
Because the gospel doesn't pass until I have to go for counseling.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nimejaa manunguniko, kuona sitangulizwi,
But I'm full of murmuring, feeling I'm not recognized.
naona sitendewi haki,
I feel I'm not given my right.
naona nadhulumika.
I, mama.
Mbona kila kazi nifanyayo nilikuwa na roho ya laana ya kutaka sifa?
How come every work I do, I have the spirit of a curse wanting to be praised?
Watajwao ni wengine, wanaotajwa wamefanya kazi ni wengine.
Others are praised. Others are praised.
Basi niko hapa nikaona sheria ya Roho wa Kristo yule mwenye uzima ulio wa Kristo Yesu.
So I'm here. I saw the law of Christ, of life, that is of Christ Jesus.
Naombewa lakini siingie kwa uzima kamili.
I'm prayed for, but I don't receive healing.
Kumbe ile sheria yake nimeiacha.
So I had forsaken his law.
Inasema ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
He says that, brethren, do not murmur against one another, lest you are condemned.
Nimeacha sheria ya Roho wa Mungu yule mwenye uzima ulio katika Kristo Yesu.
I have forsaken that law of the Spirit of God of life that is in Christ Jesus.
Nimesita.
I have drawn back.
Dhambi naungama kweli, lakini nakusita.
I confess sin, yes, but I hesitate.
Nimeacha kuamini la Mungu.
I had I had stopped believing that of God.
Lakini Bwana akanijalia kusikiza watu wa Mungu na nikajaliwa kupokea.
But the Lord enabled me to listen to the people of God. And I was enabled to receive.
Siku moja mjumbe akaniita akaniambia, Rimba, kwani hizi laana utaungama mara ngapi?
One day the messenger called me and said, Rimba, I mean, for how long will you repent, confess these curses?
Maana kila saa ni kwe kwe kwe.
Every time,
Siku moja usiku saa 6 tukaenda kule nyumbani na tukafungia watoto wetu,
one day at midnight, we went home and we locked our children in.
maana asma tunajenga hii safina hii,
Because asthma, we were constructing the ark.
nimeshindwa kulala.
I could not sleep.
Tukaenda tukafinya kengele, akaamuka.
We went and rang the bell and he woke up.
Ni nini?
What is it?
Namwambia sijalala tangu tuachane.
I told him, I've not slept from the time we departed.
Tumeagana vizuri, haya Rimba, amani.
We had said peace to each other, but I've not slept.
Lakini sijalala. Nikaanza tayari mimi sasa, mimi nina laana, nina uchungu, nilikuwa niliishi na uchungu na baba.
I said, now I have a curse. I used to live in bitterness with my father.
Hata siku moja nilimvazia kufa, akaniambia, Rimba, Yesu alisulubiwa mara moja kwa ajili ya laana, kwa ajili ya dhambi.
Even one day I wished him death. And he told me, Rimba, Jesus was crucified for once for sin.
Tangu uungame hizi laana Yesu hajachukua.
From the time you've confessed these sins, hasn't Jesus forgiven you?
Akaniambia, ndugu, tafuta amani moyoni mwako.
He told me that, brother, seek peace in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuta hapa moyoni mwako uwe na amani.
In your heart, seek to have peace. Okay?
Naungama laana.
I'm confessing curses, and it's true.
Na ni kweli. Na hapa moyoni na msitu wa maneno.
In my heart, I was full of issues.
Nikaona yule roho
I saw the Spirit.
naombewa kila siku, lakini ule uzima wa Kristo Yesu, kwa sababu nimeacha sheria yake, hauingii kwangu kamilifu.
I prayed for everything. But the life of Christ Jesus, because I've forsaken his law, it was not getting to me perfectly.
Akanambia, mimi nasikia mengi Rimba, nikija kanisani kule nasikia mengi, huku kuna watu wanapinga, wanakunena mabaya, na huku nao kuna mwingine anatukana.
He told me, I hear so many. When I come to church, I hear many. There are people here opposing. They are speaking evil about you. And they are here insulting.
Akanambia mimi anaingia na huko anatoka na huko,
He told me that they get in from this side and get out through the other side.
silali. Basi nawaza mbona kule kuna wandugu wanapinga.
I don't sleep thinking, how come they are opposing?
Hawaanzi leo, walipinga tangu siku za Bwana Yesu, hata siku za missionary, mpaka leo wasioamini wako na wataendelea kuweko, na wa Mungu nao wako.
They have not started today. They opposed from the days of Jesus and the days of missionary. Even today, the non-believers are there, and they will continue to be there. And those of God are there too.
Basi nikose usingizi mimi?
So I lack sleep.
Akanambia kamuombe Mungu akujalie kuwa mwana wa amani, safisha roho yako hii.
He told me that pray unto God to enable you to be a child of peace. Cleanse your heart.
Basi neno hilo nilitamani sana.
So I really desired that.
Tandugu aniambie umujinga tena nisikie nimesamehe.
Even a brother to call me a fool and forgive, I could not, I could not.
Nilikuwa siwezi, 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 siwezi. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank God of the founder.
Leo watu kaniambia lipi? Nimeacha hapo hapo.
Today, whatever you tell me, I leave it here.
Nimeacha hapo hapo.
I leave it here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand.
Wewe umesita wapi?
Where have you drawn back?
Anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
He says, we are not among those who perish.
Wana wa Israeli walipofika mahali wakasita kuamini, wakaacha kuamini.
The children of Israel got to a point and failed to believe. They failed to believe.
Walifika mahali wakasita, walipotea,
They got to a point and drawn back. They perished.
wakasita.
They hesitated.
Ukifika mahali ukisita,
When you get to a place and draw back
useme natolea Mungu, mbona hakuna kitu napata?
and say, I give to God, how come I'm not receiving anything?
Oh, umesita.
So you've drawn back.
Kwa neno tuleteni zaka kamili, sadaka kamili, shukurani za Mungu.
In the word, give full tithe, full offering, thanksgiving to God.
Wasema zinaenda wapi?
You say, where does it go?
Huko ni kusita huko.
Now that's drawing back.
Utaona baraka zinapotea.
You see, the blessings have ceased.
Kwa kweli nazo kufanikiwa, lakini siku ule wakati unafanya na huna kusita ndani mwako.
You'll have them truly prosperity, but that day, when you used to do and you did not hesitate.
Mwambie Bwana jioni ya leo, niondolee kusita.
Tell the Lord this evening, take away the hesitation.
Vile ulivyonijalia kuamini kwanza, uniumbie moyo waaminio na kuendelea kuamini.
The way you enable me to believe at first, create in me a heart that believes.
Uniponye kusita ambao kumeingia ndani mwangu.
Heal me the hesitation that has come into me.
Maana wewe hufanyi kazi na wasitao.
Because you don't work with those who hesitate.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tazama Bwana, wewe baada ya kuokoa Waisraeli kutoka Misri na kudhihirika kwa ishara nyingi, tena baadaye uliwaangamiza kwa kutokuamini, kwa kusita. Unafanya kazi na waaminio. Ponya kila kusita ambao kumeingia ndani ya ndugu yule, ndani ya dada yule. Kila kusita ambako shetani amekutia ndani ya yule ndugu na yule dada, Bwana ponya watu wako. Maana wewe Yesu hujabadilika, ni wewe yule jana na leo na hata milele. Uwezo wako hauchakai, unafanya kazi mpaka sasa. Umefanya kazi kwa ndugu yule kule haraka, Ulifanya kazi kwa yule mwingine, na wewe ni yule jana, leo na hata milele. Roho yule atiaye uzima ulio katika Kristo Yesu haufanyi kazi kwa ndugu yule, maana ameiacha sheria yake. Inasema penda ndugu, mjalie kila anayekujia kwa kinywa chake, ukamsamehe, ukamponye kila kusita, aliye hapa aliye nje, ukamponye kila kusita, umjalie moyo uaminio vile alivyoamini kwanza, hata ukadhihirika kwa ishara nyingi, ukampe kuamini, ukamjalie kuendelea kuamini, maana ishara zinafuatana na wale waaminio. Ameingiwa na kusita, ndio maana roho yule wa uzima ulio katika Kristo Yesu haufanyi kazi tena, maana ameacha sheria zake, amefika mahali akasita. Sante Bwana Yesu, nakushukuru, naamini unaenda kuponya kila mmoja kusita kuliko ndani mwake, ili asiangamie kama wana wa Israeli walivyoangamia baada ya kuona ishara. Nashukuru kutenda. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto God, brethren.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wewe jana leo hata milele. Bwana Yesu, unafanya kazi na waaminio, si wasitao. Wewe yule jana leo na hata milele Bwana. Wewe yule jana leo na hata milele Bwana. Unafanya kazi na waaminio, si wasitao. Wana wa Israeli japokuwa ulionekana ulifanya ishara nyingi, lakini waliangamia, maana walifika mahali wakasita. Ponya kila kusita kuliko ndani ya ndugu yule dada yule. Anashangaa, nilikuwa nitaomba Mungu anasikia leo, maana amesita, ameacha upendo wa ndugu, ameacha umoja wa imani, amerudi ni mtu wa chuki nyumbani mwake, biasharani mwake, kila kusita Baba utuponye. Shukuru Mungu. Amerudi kusita, hana kuonyesha tena. Nashukuru Mungu wangu, ili tusije tukaangamia Bwana baada ya kuona ishara. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, asante. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, asante. Ponya kila kusita Baba kuliko ndani ya wana wako walio hapa, walio nje, walifika mahali wakasita, wakaingia vita na manung'uniko na malumbano na makelele. Ndio maana roho yule aliye na uzima ulio katika Kristo Yesu hauonekani tena ndani yao, maana walifika mahali wakasita, wakaingia vita na chuki na makelele, hawakusameheana, wakamhuzunisha Roho wako wa Mungu wa Bwana. Tusamehe Baba wewe Mungu wa mwanzilishi, wewe yule jana, leo na hata milele. Samehe kila kusita kulikoingia ndani ya watu wako. Tuwezeshe kuamini, tuwezeshe kuamini Bwana, kuamini. Aaminie anakaa ndani ya Roho Mtakatifu, atakaye hukumu yake. Yeye Mungu wa mwanzilishi, mjalie kila mmoja moyo waaminio, kila kusita ukuondolee. Furaha ile ya kwanza ya kutumikia wewe uivivie Bwana. Furaha ile ya kwanza ya kutumikia wewe, upendo ule wa kwanza uuvivie. Kila kusita Baba kulipoingia ndani ya watu wako, uchungu, manung'uniko, vita, malumbano, samehe Bwana, turudi katika haki zako. Asante Mungu, tunakushukuru kutenda kutimiza. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ponya kila kusita, vivia ndani ya kila mmoja roho iaminio, kwani unafanya kazi na waaminio, sio wasitao. Asante Mungu, tunakushukuru. Amen. Haleluya.
A brother from Ruaraka has received.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanasema tunashukuru sana.
They say we are very grateful.
Kawaambia mkitaka kwenda kupima endeni mkapime.
To them, if you want to go for test, go.
Wakasema hata imetosha.
They say that's enough.
Godoro lote limeloa, pampa zote na nguo zote, anasema amelala kwa swimming pool.
The whole mattress is wet, all the diapers. Slept in a swimming pool.
Wakajua hii ni ishara.
I said that's a sign.
Hii ni figo imefunguka hii.
This is a kidney that is opened now.
Yale wewe yanakutisha, Mungu wao anayafanya mpaka kesho.
I mean, it's scaring you. God off does it even tomorrow.
Ujasiri huna maana umeiacha sheria ya Kristo Yesu.
You've not received because you've forsaken the law of Christ.
Moyo wako hauko safi.
Your heart is not pure.
Ndio kinasema sisi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
That's why it says there is no condemnation of sin in those who are in Christ Jesus.
Hukumu ya adhabu itakuwa ndani yako.
Condemnation will be in you,
Hata uone waomba huna ujasiri, maana umeiacha sheria ya Roho wa Mungu yule aliye na uzima wa Kristo Yesu.
so that you pray and you are not bold because you've forsaken the law of the Spirit of Christ, who is of life of Christ.
Umerudia uchungu na manunguniko na moyo wako hauko safi.
You've gone back to bitterness and murmuring. Your heart is not pure.
Umerudi kusita.
You've gone back to hesitating.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini hayo yanafanyika ili urudi kwa sisi.
But that happens for you to come back to the shed.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes. And one brother to close the service.
Wewe ni Mungu uliyetuokoa na mambo mengi. Bwana, tazama tulipokuja ulituokoa na mambo mengi na magonjwa na umasikini, lakini tulipoingiwa na roho ya kule kusitasita, kule kukutumikia, Bwana tazama magonjwa imerudi, maana roho wako hakai ndani mwetu tena. Tumemuondoka kule kusitasita. Bwana Mungu wetu, umependezwa kutukumbusha ni wapi tulikokoseka. Tumekoseka kwa kule kusitasita, tumesitasita hata kwa nyumba ya mishinari hatuikumbuki tena. Tumekusitasita hata kutumikia watu wa Mungu Baba. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru jioni hii ya leo Bwana kwa kutukumbusha kumtumia mtumishi wa Mungu neno la kutufaha. Baba, ukatusamehe. Dunia nzima imepokea neno lako, ujumbe wako. Mungu wa mwanzilishi, jalia Bwana neema yako ikashuke dunia kwa ajili ya neno lako hili ambalo wamelisikia kwa njia ya mtandao, Kenya, Uganda, Tanzania, hata Kongo, Canada, mahala popote wamepokea ujumbe huu, neema yako ikashuke ili Bwana Yesu roho ya kusitasita ikatuondokee tena, ili Bwana Yesu Roho wako Mtakatifu akapate kupata nafasi ya kufanya kazi ndani mwetu, ya kutuondolea magonjwa yale tuliyokuja nayo. Tulipona lakini ameturudia kwa roho ya kusitasita. Samehe mdogo hata kwa mkubwa, samehe yote ambaye amekulilia jioni ya leo. Tunakushukuru kwa ujumbe huu, maana ulipendezwa kuinua mishinari. Leo hii unatufunulia wazi ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazombo Rimba. Baba, tunakushukuru. Familia mama mwanzilishi ukaikumbuke, maana ni kwa maombi ambayo wanayetuombea ndiposa tunaona mema haya. Mtumishi wa Mungu ukamkumbuke usiku na mchana, ukamwokoe na kila neno lisilofaha. Wazee wetu wa kanisa, wahubiri na washirika na watu wote, Bwana Mungu katukumbuke. Asante Mungu wa mwanzilishi, umeanza pamoja nasi na hivyo Bwana umemaliza pamoja nasi. Tazama safari za watu waliokuja Baba kutoka mbali kwa ajili ya neno lako. Mungu kawarudishe salama, na mtumishi wako kazidi kumjenga zaidi na kumpa ufunuo zaidi kwa ajili ya maisha yetu. Asante kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asante Baba.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.